Tutajua, tutaulizana. Nanga is baba. Akana training tan 9 month yani. Baada 9 month tani before ni graduate. Sasa nimeanza hata kushona shona makampani commanders wetu wa mama. Nimeanza sasa kuwashona weave na wasuka nyongezo, wamematch kazi yangu. Yani ikifika Saturday warri gurguddaanu qara kan naggayaani juwarki kana kusukiti nyongezo marbeehi warri soomsisaniilleen akkan hin maru. Talent tunaita nini? Talent ya kuzaliwa nayo guys. Chani wape story akalumbela ni mbulli santima. Let me change the ay chai dhaabne xixiqqoo tokko taa'ee dhaabayya. Akka sagaleen naf kenna ulikuwa kadogo 2014. Ngoja sasa guys, si watu wakubwa pia sasa wamenizoea na wasuka weave nafanya nini. Huyo company commander anaitwa Madam Beatrice, huyo wa company commander wangu wa nini yangu sasa anaitwa Beatrice. Huyo madam amematch kazi yangu, tuligraduate baraka gani? Mi nilikuwa Dika Barak. Alafu guys, mam sagale sigeti tun avocado moja ndaratta hojja fe sawa enambat guys akkanaan pasa utaan Kikuyu ya hehe. Tukakaa one week hivi kwa Gilgil ndani kwa hiyo kambi tulikaa one week. Mabrothers wangu kwa hapa, alafu kutoka hapa pelekwa ale alirudi nyuma kidogo. Mam, my daughter, kuone sawa mam. Sasa guys, hivyo kujenga serikali sasa mimi kwa ujanja yangu, kwa kazi maarufu ya mkono yangu, kuna saluni iko hapo ndani. Kwa hiyo Tumaini, wenye walijenga Tumaini, sijui kama saa hiyo hiyo saluni iko. Kuna saluni iko hapo kwa hiyo kambi. Madam aliandikia mimi recommendation nipeleke kwa madam wangu. Madam wangu alisoma akanipea kifunguo ya hiyo salon. Shika, we kazi yako ni kujenga serikali hapa kwa salon. Wakati watu wa saluni kujenga saluni nasuka watu nakula pesa eh? Mama, ni kama imeisha sasa maandamano Eh.
Imeisha. Uliza guys.
Niulize guys. Guys, kuna maandamano. Ni Mkikuyu anaitwa Madam Lea, anaitwa Madam Lea.
Kweli.
Nikajenga hapo guys, hiyo side hiyo ya nini Tumaini kujenga huko, wangekwambia kuna salon hapo. Hii mkono ukisema ni mwanamke bomba, mi ni mwanamke bomba mwenyewe guys. Msione 100 ni ya madam, siku 500 ni yangu, 500 ni ya madamu. Nimekaa huko I think like 6 to 7 months hivi 8 hivi tulikaa huko. Sasa class unachagua sasa, ile class tulichagua ikakuja vile ilikuja. Sasa kila mtu anaenda kusoma. Mimi pia nikapelekwa Ruaraka hapo tu, hii barabara ya kuelekea Thika Road hii hapo tu Ruaraka hapo Muthaiga Police Station hapo hii area, kwa hiyo headquarter ya NYS nikaletwa hapo guys, soma hapo nikamaliza 2016 yangu nimesomea yote, nikazichukua nikaacha ile personal number huko. Hiyo ni bidii. Tumeanza kuhustle kitambo. Musi give up hii maisha guys, ni hivyo. Musi give up. Hii maisha iko hivyo guys, by the way. Hii maisha iko hivyo. Nimepitia November. Hii maisha kidogo saa imagine hiyo certificate.
Nimewapea. Alafu nikiwa tu na saluni yangu hapo 2022 ilikuwa guys, tumepitia mengi bana. Hii maisha tunakula saa hii tuliswetia. Mana labojitan bati waan dassatitan. Mada,
Chakula kwani?
Ulianguka saa ngapi?
Na i
Ulianguka wapi?
Nilitaka kuenda lakini na tatu.
Kesho kutwa Eid ni the 27, watu wanasema